To the subnational level.
Na turejelee taarifa kuhusiana na masuala ya elimu. Zaidi ya wanafunzi 100 walio katika mazingira magumu kote kwenye kaunti ya Kisumu wamenufaika na hundi ya karo yenye thamani ya shilingi milioni 4 kusaidia elimu ya wanafunzi wenye mahitaji ambao wanakabiliwa na changamoto za kifedha. Kwa mujibu wa meneja wa mpango huo Seth Okumu, ofisi hiyo imeweka elimu kwa kipaumbele katika kuhakikisha mustakabali bora wa vijana nchini. Seth alisema tangu kuanzishwa kwa mpango huo wa kuwasaidia ama kusaidia elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji, zaidi ya shilingi milioni 20 tayari zimetumika. Aidha alisema kwamba kuanzia mwaka ujao mpango utapanuliwa ili kujumuisha wanafunzi wa vyuo vya TVET pamoja pia na taasisi nyingine za elimu ya juu.
Handshake, handshake. Wakili, handshake. Sawa. Hivyo. Ya, hivyo donge. Hivyo. That is okay. Kwa sigalagala no meda meda.
Is totaling to 4,225,000. This first cohort that we've done in the second term has been issued to 57 schools that has over 100 learners. This is the fourth year that we are doing our bursary program. Since we began up to date, we have issued bursaries totaling to 20,700,000 shillings. And this we are doing because education is an important tenet that our senator believes in, that an educated population, an educated youth would then be of benefit to this particular country.
Nimeshukuru sana kitu ambayo imetendeka kutoka kwa gavana yetu to be Bwana Tom Ojienda. Tulikuwa na shida na mimi kwa niaba nilikuwa na shida sana kwa kulipisha lipa watoto fees, na sasa nimepata pesa ambayo naenda kulipa. Niko na wajukuu ambao niliwachwa wakati kijana yangu alikufa pamoja na mama yao wakabaki matima, na sasa mimi naona kama itakuwa nafuu kwangu kwa sababu imeshukuru sana, talipia our school fees.
Kumekuwa na shida ya fees kwa kila mahali kwa hizi sub counties. So chenye tunasema leo tumepata pesa na tunapeleka shuleni, machecks tumepewa. Tunamshukuru Mheshimiwa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusiana na ufadhili wa elimu katika kaunti ya Kisumu, utaruhusu nikamilishe taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Millicent Randa. Jioni njema.